Nadhani tuna kauli mbiu inayosema wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Ni kauli mbiu kubwa, ni kauli mbiu nzito, ni kauli mbiu ambayo imebeba taswira kubwa na jambo kubwa kwa upande wa wanawake, kwa sababu mwanamke ni mzazi, mwanamke ni mlezi, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni msimamizi, mwanamke ni mwangalifu. Ni nani awezaye kukana ihsani ya mwanamke? Dharau chochote sio titi ulilonyonya. Mheshimiwa mgeni rasmi, na ndio maana na sisi kama viongozi tumehimiza kwa namna moja ama nyingine siku ya leo kuiweka kipaumbele zaidi kwa upande wa wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata katika vitabu vitukufu, Qur'an tukufu, kuna sura nzima ya wanawake inaelezea wanawake tu, kuonyesha ukubwa wa wanawake, lakini hakuna sura ya wanaume. Lakini katika Biblia kitabu cha Methali sura ya 15 mstari wa 20 umeandikwa, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mpumbavu humchukiza mamaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo ni siku kubwa, hatuna budi kushereheka kwa kuwapa sapota wazazi wetu ambao ni wanawake. Wanawake safi, wanawake oye! Hakika mheshimiwa mgeni rasmi, si mtu mwema wala hafai kuiga wala kusikizwa yoyote yule ambaye anaweza kufanya vitendo vya kifedhuli ambavyo ni vya kumnyanyasa pengine mwanamke. Si mtu mwema wala hafai kufuata wala kusikiliza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sina